Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amewataka watumishi wa halmashauri ya Chemba mkoani Dodoma kujitafakari katika utumishi wao kutokana na halmashauri hiyo kurudi nyuma kimaendeleo kwa kudorora ukusanyaji wa mapato, kiwango cha chini cha ufaulu kwa wanafunzi na miradi mbalimbali kutotekelezwa kwa wakati, chanzo kikitajwa kuwa ni malumbano na mivutano isiyo na tija kwa watumishi wa halmashauri hiyo. Mkuu wa mkoa huyo amebainisha wilayani Chemba mkoani Dodoma baada ya kufanya mkutano wa watumishi wa halmashauri hiyo ngazi ya vijiji hadi wilaya, lengo ni kusikiliza kero pamoja na changamoto mbalimbali zinazosababisha halmashauri hiyo kusuasua katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za elimu, kilimo na miradi mbalimbali ya maendeleo kukwama kutokana na malumbano kwa viongozi kama wanavyoeleza.
Tunadili na vitu very minor. Kwa mfano swala la taarifa, jambo kama hili linapokuja, no one care about this. Zaidi wao wanashughulia vitu vidogo vidogo ambavyo vinapelekea mkavutane tu kwenye vikao, na hili namlaumu zaidi afisa utumishi, na nitakuja special, sijawahi kulalamika, nakaa na wewe mara nyingi, sijawahi kueleza changamoto ya hata rasi, lakini nitakuja official kwa ajili ya hili jambo.
Kwanza afisa utumishi alisharudi humu ndani, afisa utumishi alisharudi humu ndani, alikuwa huko nje akiangalia.
Afisa utumishi yeye anakuwa ni selective kwa baadhi ya vitu. Kuna vitu anachagua vya kusimamia kanuni, kuna vitu anaona ni laissez-faire vinaendelea. Hii inazua migogoro, inazua watu kwenda kupambana kwenye vikao, lakini inazua kufanya maamuzi ambayo ni bypassing, kwamba vikao halali vinaelekeza utaratibu. Nitoe mifano miwili. Tulianza kamati ya fedha kwanza, ikaanza CMT, kamati ya fedha. Tukaona hatukuwa na bajeti ya madarasa ya Uviko, zimekuja hela mpaka hivi tuna reserve ya madarasa mengi, lakini kuna hela zilikuja za bajeti kwenye yale madarasa mengine manne. Kuna kata ambayo haikuwa na shule, wao walijenga kwa nguvu zao madarasa matatu na nyumba ya mwalimu inaitwa Lahoda. Tukaamua kwenye utaratibu wa vikao na tukapata ushauri kwa mdhibiti ubora kwamba tukiwahi angeisajili ile shule waanze form 1. Watoto wanatembea zaidi ya kilomita 30 kutoka kwenda shule nyingine, yule mama aliyezungumza.
Sasa ingetakiwa wataalamu umeme pia.
Tukakubaliana katika taratibu zote. Afisa elimu yule mama pale akatoka akaenda kumshauri mkurugenzi tofauti, wakasema management imeamua tofauti na kamati ya fedha. Kwa hiyo zile hela wakagoma nazo. Tukarudi kwenye kikao kingine mpaka mbunge aliongea akasema ndo maana mimi napanga niwaondoe wote. Kwa hasira alisema. Bado hakuridhika, amekuja mkoani, nafikiri amekuja ofisini kwa rasi, amekuja ofisi ya mipango, anasema hajakubaliana na huo utaratibu.
Afisa elimu sekondari analalamikiwa sana, anakelele sana, analalamikiwa sana.
Hivi ni akili gani ya kawaida unaenda kwenye shule ambao wana reserve ya madarasa ya Uviko zaidi ya matatu na wanafunzi hawapo, yako tupu, lakini kuna hela imeenda. Tumeona kwa busara tukaanzisha shule mpya kwenye kata, yeye anagoma.
Waziri allocate fedha zinakuja milioni 27.
Ni mtu ambaye anapenda tuende sambamba na anamshauri mkurugenzi, na wanakuja na confidence kwamba sisi ni wanasiasa, na wanamjaza ujinga mwingi, wanamwambia usipandwe kichwani na wanasiasa. Kwa hiyo unakuta ni migogoro, hamna mawasiliano.
Sasa afisa elimu anatakiwa afisa elimu, walimu wengi sana wanakuja kwako wanalalamikia afisa elimu wa sekondari.
Kikao kama hiki mimi napata jana message saa 11. I don't know anything. Hata kwa kawaida vitu kama hivi lazima mkae mjipange, mnaondoka na lipi. Juzi ulikuja hapa kwenye sherehe ya wanawake, sikuwa na taarifa zaidi ya kuona kipeperushi DSO karusha kwenye magrupu kwamba Chemba kuna jambo hili.
Mtata afisa elimu wa sekondari,
Sasa hivi vitu vidogo vidogo vinatengenezwa makusudi.
lakini vitu kama hivi inatakiwa tushiriki.
Sisi tuliwahi kukaa madiwani kamati ya finance baada ya kuona kwamba mapato yamedrop, yameshuka. Kama huu mradi unaotajwa milioni 7 mpaka 8, tulikwenda mpaka milioni 3 mpaka 4, ikabidi tutoke sisi tukasimamie, ndio ikapanda ikaenda mpaka 7 mpaka 8. Lakini hivyo ni mbinde, ni vita kwenda huko madiwani, hatutakiwi tuende huko. Ulikuja mkuu wa mkoa ukatusifu, lakini tulikuwa na watu wawili kama supervisor ambao walikuwa wanasimamia wao kuangalia tu kuandika mifuko mingapi inayokuja hapa na nini, ndio tukafika hapo. Na tulikubaliana sasa finance waendelee hao watu kupita kwenye miradi. CMT imekaa wakasema basi sisi tunawashukuru, mpumzike. Malumbano tu. La kwanza. La pili, swala lingine linalochangia, watendaji hawa wanafanya kazi kubwa sana kukusanya mapato. Kubwa kabisa, lakini asilimia ya kurudi kule hakuna. Fedha zote zinachukuliwa, zote zinakuja huku, hakuna fedha wanayopewa. Nitoe mfano hai, juzi nilikaa na watendaji wangu kata ya Itangalo pale, kuna mtendaji mmoja wa kijiji cha Itono yuko pale, amekusanya milioni 33. Asilimia ya kurudi kule amefuatilia mpaka mwaka umeisha, yule pale.
CMT ya wilaya ya Chemba ni shida. Kamati ya mipango na fedha na CMT hawaelewani, ni malumbano tu.
Kikao cha kamati ya mipango na fedha kinaweza kikaanza saa 4 kinaisha saa 1 usiku. Ni juzi tu. Malumbano, kinacholumbana hakieleweki. Tunawaambia fanyeni hivi, wenzetu baada ya muda hawafanyi. Si kamati finance ikija ijayo unakuta mambo ni yale yale. Mkurugenzi ni mpya, lakini sasa sijui amezidiwa nguvu na CMT. Naona amezidiwa nguvu kabisa. Mimi ni mkweli na muwazi, mimi siteti, sitaki kusengenya, naeleza kwa muda aliyokuja na kumwelekeza, amezidiwa nguvu, labda abadilike, ndio tuende pamoja.
Tumekusanya kwa hali ya juu sana, tumepata mapato mazuri, lakini matumizi mabovu. Yanapofikia wakati tunapoletewa kwenye kamati ya fedha yanakuja nusu nusu, tukihoji tunaambiwa ndivyo vilivyo, tukawa hatufikii lengo. Tunakuja idara ya maendeleo ya jamii, mikopo 10% ile, watu wanajitahidi kukopa, hasa wakina mama vikundi vile wanakopa, lakini pale wanapokopa, kama juzi wamepata kila kikundi milioni 8, lakini wanaambiwa mkatoe fedha nusu, mbakize nusu.
Tungeshauri mwenyekiti, mimi mkuu, mimi ni mchunga mbuzi tu, sina taaluma yoyote. Wenzetu hao wana degree. Fikiria kama tunakuja kukushauri kwamba unakusanya kibali cha mbuzi shilingi 2000, kibali cha ng'ombe shilingi 3000, lakini mtu anayeuza ng'ombe anauza milioni 1.5 kwa ng'ombe mmoja, kwa mbuzi auza hela nyingi 150,000. Tuongeze basi hata 1000 moja kwenye kibali cha ng'ombe. Wenzetu Bahi wanapata shilingi 5,000 na wafugaji wetu wanaenda kuuza kule na hamna shida. Wenzetu hawataki.
Kijiji changu kinazalisha sana mazao, kuanzia mazao ya nafaka, mahindi, mbaazi, alizeti, kila kitu. Lakini sasa ununuzi unaofanyika pale kijijini kwangu ni ununuzi wa madalali. Madalali wanapewa fedha, wanakuja kununua mazao ya wananchi. Sasa siku wanayopakia pale sioni hata wakatiwa ushuru pale kijijini, na hasa gari zikipakia pale kwangu zinaelekea Soya, Mrijo, moja kwa moja zinaenda Arusha.
Mbunge wa jimbo la Chemba Mohamed Mon naye amekiri kuwa baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo wamekuwa vikwazo, kwani wamekuwa wakipuuza hata ushauri unaotolewa.
Kila kilichoongelewa hapa chote ni sahihi, sina hata kimoja ambacho naweza kukipinga, lakini nataka niongeze kidogo. Moja ya changamoto ya CMT ni kama hii aliyoieleza kwamba haya madarasa uliokuwa unasema CMT imekosa maarifa, ni kwamba haya madarasa yenye wanafunzi 13, 14, kuna sehemu hakuna shule. Yaani tumepeleka fedha zile kwenda kujenga madarasa sehemu ambayo hakuna wanafunzi, na sisi tukiwashauri wale hawaelewi. Sio kwamba hatujakaa DC tumemwita nani mkurugenzi, tukamwambia fedha hizi zilizokuja badala ya kupeleka kule kuna madarasa, sasa hivi peleka wapi? Peleka Lahoda. Tukajua, tumemwambia mkurugenzi ofisini kwake, na kuanzia hapo ndo niliona kabisa huyu mkurugenzi hana uwezo kwa manage CMT. Maelekezo ya DC, mimi na kamati ya ulinzi na usalama tuko ofisini kwa DC tukamwelekeza. Unajua alifanyeje? Baada ya kushindwa nguvu na CMT akanipigia simu nikiwa Dar es Salaam. Unajua mheshimiwa mbunge, unajua zile fedha tena umerudisha. Ibidi nipande ndege ili niwahi kikao cha nani cha kamati ya fedha, nije nihakikishe zile fedha zinaenda Lahoda. Wakati kwa sheria inachoelekeza kamati ya fedha ikishapitisha, na hao wote wanajua huwezi tena kwenda kubadilisha. Sasa unajiuliza hii CMT wana maarifa gani? Sasa wamesoma nini kama wanajua utaratibu ni huu, tumeshapitisha, halafu tena na siku moja nikamwambia mkurugenzi, wewe unasoma na kanuni basi. Tukishapitisha sisi, ukitaka kubadili lazima tena uje uombe kwetu, ndio utaratibu ulivyo. Yaani utaratibu uko wazi. Na mimi nikawa nawaza sana hivi nini kinaendelea. Kwa hiyo hili nitaka kusema, lakini jingine la ajabu sana kwamba fedha zilizokuja kwa ajili ya sekondari ya Churuku ni fedha ambazo zinatumia nini wanaita force account. Hakuna hata CMT mmoja hajui utaratibu huo maana yake nini.
Hawapaswi kulipa huku, wanapaswa. Ndio maana fedha zile ziliingizwa kutoka wizarani moja kwa moja zikaingizwa shule sekondari. Wapi? Shule sekondari jirani. Utashangaa wanaolipa tena ni watu wa halmashauri. Sasa wanalipa nini wakati fedha hazijaingizwa kwenu? Nini mnataka? Maana yake nini? Mnataka kula kula, na ndio maana mnakwama. Wenzenu wanakwepa hizo kazi. Kwa nini? Maelekezo yanaeleza kamati za ujenzi zilizopo kule ndio zifanye kila kitu.
Hali ni mbaya sana hii halmashauri. Ni tumezungumza, hali ni mbaya. Na hili jambo umeliona wewe hapa mwenyewe. Umeona hata mtendaji anavyozungumza pale. Umeona wale wanaotengeneza hata huo mradi wa Churuku. Churuku pale ile kata imechukuliwa na upinzani miaka 15. Kijana yule ndo alikuja akaikomboa pale. Na tulipopeleka mradi wa kituo za nani wa sekondari, watu wote wamependa. Lakini utekelezaji hamna. Jambo hili yule amekuja anakaa hapa, sisi hapa ofisini hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 8 wala hajahudumiwa. Lakini wapo watu viongozi wako hapo hapo, viongozi wa kuwahudumia, na yule arudi akafanya ile kazi. Lakini wameenda Churuku hao wataalamu wakawaambia wananchi hakuna kushiriki nguvu za wananchi. Pesa hii inatosheleza. Wameenda wamekwama. Wamerudi wakasema diwani kaitisha mkutano usaidie uwaambie wananchi lazima nguvu zitolewe. Tayari ulishawaambia watu kwamba hakuna nguvu za wananchi. Hivi unaenda kuwaeleza nini? Jambo la ajabu sana mkuu. Mimi nikuombe tu. Mimi nikuombe. Haya umesikia na nikuombe sana. Hili jambo hili la hapa, hili jambo hili la hapa, na ukirudi lifanyiwe utaratibu mzuri. Bila ya hivyo hali hii ni mbaya sana kwenye wilaya yangu hii.
Na hapa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka anamtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwa makini ushauri wa upotoshaji anaopewa na watumishi wake hususani wakuu wa idara.
Mtu mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu na wewe una akili, unajua kwamba haya mawazo mtu anayekupa ni ya kipumbavu, usipoyakataa anafanyaje? Anakudharau. Ndicho ambacho wakuu wa idara wanafanya kwa mkurugenzi. Wakuu wa idara wana akili na mkurugenzi ana akili. Unapata watu wanakuambia shule fulani tuijenge, inakuja idara ya elimu wanakupa wazo la kipumbavu, tusijenge. Na wewe mkurugenzi una akili. Kwanza mwanzo unajua kabisa huu ni upumbavu. Sasa watu walioniambia hii shule ikijengwa hawafaidiki chochote, naambia ile shule haina madarasa, watoto watembee kilomita 30, tujenge. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba una akili kwamba hiki anachonishauri mtu wa elimu ni cha kipumbavu. Ukimkubalia anatani kudharau. Kama maelezo waliyosema hapa kuhusu idara ya elimu sekondari ni hivyo, ni lazima yule afisa elimu sekondari kudharau sana. Unaenda kwenye mapato, wenzako wanakusanya, wanaenda watu wako kule wanajilipa posho, wanakuja wanakulalamikia. Mwongozo wanasema andikeni barua kuonyesha default, wanaandika, inakuja ofisini kwako. Anayekushauri kwamba huyu mtu mwongozo yule tayari anakushauri kwa mujibu wa mwongozo ametimiza wajibu, na mimi kwenye mfumo nimeona tumekilia. Anakuja mtu mwingine kwenye ofisi akwambia hapana, hawa fungua kesi peleka mahakamani. Unakubali. Yule aliyekushauri lazima kudharau sana. Na mimi nikakwambia kabisa with confidence, kama kuna CMT anakuheshimu, anakuheshimu kwa ajili ya neno mkurugenzi. Lakini wakikaa wenyewe watakuwa na kuteta na kutukana sana. Ni binadamu tumeumbwa kwa sura mbili, inayoonekana ya kisogoni. Kisogoni kwa huyu DT atakuwa na mdharau sana mkurugenzi wake. Kisogoni kwa yule afisa elimu atakuwa na mdharau sana. Kisogoni kwa afisa utumishi amerudi yuko. Utakuwa na mdharau sana bosi wako. Na kama mna grupu ambalo ukiacha ile ambayo mkurugenzi yumo, kama kuna kagrupu ka wale watumishi wa hapa, mtakuwa mnamsengenya sana bosi wenu. Uongo? Semeni hapa, uongo?
Sijapata tu muda wa kwenda kwenye vijiwe vya kwa sababu chemba ndogo sana. Kama hamumsemi kwenye minada, mnamsema kwenye baza hapa. Aidha wanakudharau, wanakuona wewe hujui chochote, ama wanakuona wewe ni mdogo, kwa sababu ni lazima upate muda wa wewe mwenyewe kama kiongozi uliyekaa kwenye kiti ufanye maamuzi yako kwamba haya yanatija. Ndio maana mimi mkurugenzi wa maendeleo ya wilaya hii. Anakujaje mtu kukuambia kwamba shule hii tusijenge na wewe unamkubalia? Na wewe ni mkurugenzi wa maendeleo, rais amekupa dhamana. Anakuletea hela, unaenda kwenye vikao, wenzako wanajenga shule, wanatoa taarifa wako kwenye kupaua, wako kwenye hiki. Alafu anakuja mtu anakuambia unajua pia pale kwetu sisi maji hatujakamilisha. Sasa unachukua simu yako unamwambia mtendaji wa kijiji, ujambo, ujambo, huko kijijini ndio, nitumie picha za shule fulani. Very simple. Anakutumia, unamuita afisa elimu, unaambia njoo na mtu wako wa manunuzi, njoo na engineer. Shule ile ikoje? Maji yapo, kokoto tumelipa, mawe yapo. Hii ndio shule. Unaingiza kwenye gari yako, mwambia twende. Unampigia diwani wako kule, diwani tuonaye site, mtendaji wa kata tuonaye site, katibu tarafa tuonaye site. Unaingia kwenye gari yako wewe mwenyewe mkurugenzi, kiti kinakutosha. Unamwambia DSO na mtu wako TAKUKURU, twende site. Na wale watatu wanaokudanganya wanaingiza kwenye gari. Mnafika pale, nionyesheni maji, wanakuonyesha hadithi. Nionyesheni kokoto, hadithi. Nionyesheni mawe, hadithi. Unafanya maamuzi. Sasa shida moja tulionayo, huwa nawaambia kila siku viongozi, ukipata cheo unapata marafiki wa aina mbili. Marafiki wa cheo alafu na mtu. Wale wa cheo ndio wale wa ndio bwana. Mkurugenzi wewe jembe, unajua utapandwa kichwani. Wanakuambia usipande kichwani na diwani ili wakupande kichwani wewe. Hamna anayekwambia unajua usisikilize wewe, usitusikilize wote sisi mkuu wa mkoa. Pata muda utafakari, ufanye maamuzi wewe kama mwenye dhamana ya eneo lako. Kwa CMT hii haya nilasikia hapa, ni bahati mbaya kwamba nyie ni wakuu wa idara. Ni bahati mbaya. Hamna sifa za kuwa wakuu wa idara. Na ni bahati mbaya kwamba mtu hapa unakaa unahangaika na mshahara 700,000, 800,000, unaomba Mungu, unapata kaukua idara, unashukuru Mungu. Mshahara unabadilika, unataka kwa kituko. Sasa ulikuwa unahangaikia nini? Kwa sababu mkuu wa idara analipwa leaders scale salary. Umehangaika kufika hapo. Ni wachache wanaopata bahati ya siwema ambao anakuja kuanzia kwenye leaders scale salary. Ni wachache. Yule bwana pale DT, unaambia miaka mingapi kazini? Una miaka mingapi kazini? 28. Ukiwa DT una miaka mingapi? Ulichukua miaka mingapi kuwa mkuu wa idara? Ulichukua miaka mingapi kufika kuwa mkuu wa idara? Ulifanya kazi miaka mingapi kabla ya kuwa DT? 25. Imemgharimu miaka 25 kufika hapa alipofika leo. Afisa elimu kwake? Una miaka mingapi kazini sekondari? Una miaka mingapi kwenye kazi? Afisa elimu sekondari? 27. Afisa elimu umepata una miaka mingapi? Imekuchukua miaka mingapi kufika kwenye ofisa elimu? 23. Hao wote nao wauliza hawa, ametoka kwenye mshahara 700,000, 900,000, milioni. Sasa umepata hicho kitu, unageuka kuwa mtu wa ajabu. Aje mtu akutoe. Sasa ukienda kwenye huyo tafakari ya hivyo ya kimungu, ndio maana tunasema angalia nyuma kwa shukurani. Unapoangalia nyuma mwambie Mungu asante. Angalia mbele kwa matumaini, angalia juu kwa imani. Nyewe wakuu wa idara wa hapa mkiangalia nyuma mnatukana. Unasahau ulikotoka. Umehangaika miaka 23, 24 kufika hapo ulipofika na unataka ufahari. Aje hapa mkuu wa mkoa aseme kuanzia leo na kusimamisha wewe sio mkuu wa idara. Umeifikiria familia itakapopokea hilo? Kuna maamuzi ukiyafanya hapa mzazi anaanguka na stroke. Kuna maamuzi ukiyafanya hapa familia zenu huko wanaingia kwenye changamoto kubwa. Hamna mtu anayeliangalia hilo jambo. Nyinyi mnachukulia vitu kirahisi rahisi kirahisi rahisi. Tukifanya hapa kinyume, huna mkuu wa idara hapa. Sasa ninyi mkiangalia nyuma unatukana. Nimesikiza hapa maelezo yote hapa yanayozungumzwa.
Hakuna mtu mwenye matamanio kwamba Chemba ifananeje. CMT hapa ni CMT mshahara. Ni CMT mshahara, ndio maana mnawaza kuongeza mageti ya kukusanya mpate pesa za kujilipa vijiji mnapoenda kutumikia. Hakuna mtu anayejadili hapa kwamba ngoja CMT tuone kwamba kwenye eneo la alizeti tuweke nguvu ili wananchi wazalishe zaidi. Tuweke nguvu ili minada iwe mizuri. Tuweke nguvu uzalishaji wa mahindi uongezeke. Tuweke nguvu kwenye mifugo. Ni kuendelea kutanua tu mageti, mageti, mageti. Nishawaambia kesho tusipotoza mtashindwa. Kwa hiyo hapa una CMT mshahara. CMT ya hapa sio thinker wa halmashauri. Mtaishia tu kwa mnaenda kushangaa maendeleo ya jiji la Dodoma kwenye halmashauri za wenzenu. Wewe ni kwenda kushangaa na tutaendelea kuwakaribisha. Hapa ninyi hamna jambo ambalo mnalifanya ambalo lina tija kwenu ninyi wenyewe hata kama watumishi. Kwa mwenyekiti, sisi tumekuja hapa kikao, tutakuja kufanya majumuisho. Lakini nadhani rasi tuweke concern ya kurudi hapa, tupate muda mzuri wa kikao hapa. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo havijazungumzwa hapa.
Hivyo mkuu huyo wa mkoa amewataka watumishi wa halmashauri ya Chemba kujitafakari.
Watumishi wapo wajitafakari. Tusifikishane mahala pa kuadhibiana. Wewe ni mtumishi wa serikali, kazi hii inakupa heshima. Unaamka asubuhi unaoga kwa sababu ya kazi hii, isikuharibikie mikononi. Wako maelfu wanafanya interview wanakosa kazi. Kwa kila mmoja na mkurugenzi, ruhusu mawazo ya watumishi. Upate mawazo ya watumishi. Umesoma degree yako India, uko exposed. Ruhusu mawazo ya watumishi, toka kwenye kapu la CMT. Kuna watu hawana kukua idara, wana mawazo mazuri ya kushauri. Makatibu tarafa wako, watendaji wako, wakuu wa vitengo, watumishi, onana nao. Na Mheshimiwa DC, fanya ziara. Sisi tumefanya kwenye ngazi ya wilaya. Get interest ya kwenda kwenye ngazi ya tarafa. Ita watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, wakuu wa shule, walimu wako, wakupe mtazamo na mawazo. Tutengeneze ajenda ya wilaya. Hii wilaya haina ajenda, tupo tu kama hatupo. Kwa ndio maana nimesema akili ya kitongoji ndio iko CMT, akili ya CMT iko kwenye madiwani na wenye viti na watendaji wa vijiji. Ina maana wenye ajenda hapa ni madiwani, ni watendaji wa vijiji na kata.
Katika kuhakikisha wilaya ya Chemba inasonga mbele kimaendeleo, amewataka viongozi kuibua miradi kwa kuangalia mashamba kwa vijiji na shule zenye uzalishaji wakubwa wa mazao ili aweze kufanya ziara na kuweka mikakati imara ya namna ya kuvisaidia.
Mimi ni muumini sana wa vitu viwili tu. Vitu viwili tu. Mimi sifanyi vitu vingi sana. Mimi concern yangu kubwa ni uchumi wa watu na swala tu la elimu basi. Sasa kwa Chemba, hebu tuchukue jukumu la kuibua miradi kwenye vijiji. Mimi nimesema heka 10,000 ngazi ya wilaya. Hebu tuone vijiji ambavyo vina maeneo makubwa ya vijiji, kwamba mashamba haya yakiandaliwa ni shamba la kijiji, wanapata chanzo cha mapato. Tupate mashamba ya mfano, sio mwaka huu, kwenye kilimo kinachokuja 22 23. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na interest idara ya kilimo, yuko hapa afisa kilimo? Afisa kilimo, unisaidie kupata kijiji ambacho ni wazalishaji wakubwa kwenye alizeti, kata ambayo ni wazalishaji wakubwa kwenye alizeti, kijiji ambacho ni wazalishaji wakubwa kwenye mahindi, kata ambayo ni wazalishaji wakubwa kwenye mahindi, kijiji ambacho ni wazalishaji wakubwa kwenye mbaazi, kata ambayo ni wazalishaji wakubwa kwenye mbaazi, kijiji ambacho ni wazalishaji wakubwa wa zao gani lingine, ufuta au nini? Ufuta, na kata ambayo ni wazalishaji wakubwa. Nataka tufanye ziara kwenye hayo maeneo, tujiandae na msimu unaofuata, namna gani wananchi wetu wanaweza wakatriple uzalishaji. Kama mtu anazalisha mahindi mazuri kwenye kijiji, tuseme nadhani tukiweka nini hapa, tukiwezesha mbegu nzuri, mbolea, atoke gunia 10. Wewe unafahamu sasa kuna watu wanazalisha gunia 40 kwenye eka moja ya mahindi. Tupate vijiji vya aina hiyo, na halmashauri waone namna ya kuwekeza kwenye uzalishaji. Unapata kijiji kimoja wamelima aina moja ya mahindi, na kama unataka kuleta pale input, wanapata mbolea, wanapata mbegu, wanapata trekta. Sasa mfumo ule ambao mnakusanya ule ushuru, tunajua kwamba hapa wakipata trekta lao, mfumo wa ushuru unakuwaje? Tuvisaidie vijiji vyetu. Kwa nitakuwa na interest ya kufahamu hayo maeneo ili nifanye ziara. Lakini vijiji ambavyo wanaweza kufanya block farming, Sio kazi yako idara ya kilimo, sio kazi ya kutanua mageti ya kukusanya. Uangalie vijiji ambavyo wanaweza kufanya block farming, twende kwenye kuwasaidia wananchi. Japo mashamba tukianzisha ya mfano wanaweza kufanya vizuri, lakini tunao WFP kwenye kilimo cha mtama. Ningependa kujua afisa elimu msingi na afisa elimu sekondari wako wapi? Maafisa elimu wote wawili. Nifahamu shule za msingi na sekondari Chemba zina eka ngapi, kila shule na eka zake. Na baada ya hapo idara ya ardhi waende wapime maeneo ya shule, kila shule iwe na hati na eneo lake, ili mambo ya uvamizi yanayojitokeza sijirudie. Ili msimu unaokuja nikiamua kwamba WFP waende kulima mtama, wanapeleka mbegu za mtama kwenye shule zote. Shule inapata chakula, lakini pia inauza mtama, inapata hela. Baadhi ya vitu vya kumeza kwenye shule hapo hapo, shule ina eka 10, eka 20.
Shule haina choo.
Kuna shule hapa ina eka 10 ya msingi au sekondari, eneo lake. Wewe shule yako ina eka ngapi? Wewe ndio eka 40. Wewe hapa
Mbona shule jamani,
30. Mwingine wewe 40.
jamani, hapo shule haina choo.
Mwingine wewe 30. Mwingine 30.
Yule kule
Hizo ni hela. Ndio nasema ni swala la ubunifu kwenye uongozi. Mtu anaweka 40, akilima alizeti heka 10 inakuwa ni hela ya shule. Akilima mtama heka 10 ni chakula cha shule. Heka 10 zingine nasema okay, walimu wetu walime. Heka 10 zingine mnatafuta kitu cha kufanya kwa zao lingine. Shule inapata elimu yenyewe, inapata posho za walimu wake, inapata chakula cha shule.
chakula cha kutosha.
Ni vitu vya kuamua tu. Na bado mnaweza mkaamua mkakombaini shule zenu zote mkatafuta trekta mbili za shule. Msimu wa kilimo wanalimiwa. Ni swala la kubuni. Lakini seme mwenyekiti wa halmashauri, wewe umesoma Mzumbe Sekondari, shule ya wanafunzi wenye vipaji, you are very young. Demonstrate hapa leadership, washauri, hata kama unaowashauri ni mbumbumbu kiberiti ngoma, washauri. Halmashauri itoke kwenye miradi ya kuzoeleka. Ni lazima halmashauri ya Chemba twende kwenye kubuni miradi itakayoongeza mapato. Twende kwenye kubuni vyanzo vipya vya mapato, tukijua kwamba Chemba ni wilaya ya pili kutoka makao makuu ya nchi. CMT itoe reflection, muono wa mbali wa mbele. Tunataka tuchangie nini kwenye pato la jiji? Wananchi wetu watanufaikaje? Watauzaje mazao yao? Watalima nini? Watavuna, watafuga nini? Hayo yote tuwe namna ya kuyafanya.
Kuhusu swala watendaji vijiji na kata kubambikiziwa madeni kutokana na hitilafu ya mifumo ya mashine ya kukusanyia mapato kuwa na changamoto kujirudia rudia utoaji wa risiti, mkuu huyo wa mkoa ameagiza wafutiwe madeni mara moja, kwani hiyo ni kuwakatisha tamaa, huku akikitaka kitengo cha TEHAMA kufanya uhakiki wa mashine hizo na kubaini kasoro zilizojitokeza. Katika swala la elimu wilayani Chemba, mkuu huyo wa mkoa amesema haiwezekani shule iwe na wanafunzi 13 halafu baadhi ya wafeli mtihani, hivyo ni vyema wadau wa elimu Chemba kuja na ubunifu katika kuhakikisha kiwango cha elimu kinaongezeka. Kutoka wilayani Chemba mkoani Dodoma, ni Faustine Gimu Galafoni.